New Guantanamo Bay Stadium. Mmepaelewa?
Ndio.
Najua maana ya Guantanamo?
Gereza.
Yaani mnavyoona hili ni gereza, ila gereza kuna magereza yale mnasikia sikia, ila kuna gereza linaitwa Guantanamo.
Jeneza. Matanabu.
Sasa hili ndio gereza letu.
Sasa.
Yeyote anayejifanya muuni, yeyote anayejifanya mjeuri kwenye mpira wa miguu, akija hapa Guantanamo tutamfundisha tabia, lazima tumnyonge.
Ndio. Ndio hakika baba. Uhakika baba.
Huyu wa leo kanyongwa, kama ambavyo atakuja kunyongwa Al Ahly, kama ambavyo atakuja kunyongwa yule JS Kabylie.
Ndio.
Leo tumetoa somo.
Ndio.
Mmemwona kocha?
Tumemuona.
Kocha kausoma mchezo, kaangalia mapungufu ya timu yetu.
Ndio baba. Ndio.
Second half kamuingiza Edmund John, kamtoa Celestine Ecua.
Kuwa
Hakuna hata mchambuzi mmoja akilini mwake aliwaza hiyo sabu, hakuna.
hata moja.
Wamekaa kwenye mitandao half time wanamposti Dube, anazingua, mara anakosa magoli, mara hili mara lile. Si tukasema hakuna shida, Dube anaendelea kutwanga na kocha ataendelea kufundisha.
Ndio baba. Ndio. Kufundisha.
Second half sabu moja, Dudu Asha nenda, njoo mwanangu Edmund John. Pasi ya kwanza tu assist Prince Mpumelelo Dube, makofi kwake. Sasa kocha anaendelea kutoa somo na sisi bado tunaendelea kulipokea somo lake.
Ndio baba. Ndio.
Hii ni Champions League.
Ndio.
Mmemuona Lassine Kouma leo katwanga, mmemuona Musa Balakonte mliokuwa mnamteta, manake mmemteta sana kisirisiri, na risiti zenu tunazo, wachambuzi kamkumbe kamkumbe.
Ndio. Ndio. Ndio baba, waambie, Ndio.
Musa Balakonte kazima leo, Lassine Kouma kazima leo, na bado ataendelea kuzima.
Ndio baba.
Na michuano hii, michuano ya msimu huu, aisee, mimi niko tayari kuweka shingo leani, hatoki mtu hapa hapa Guantanamo, hapa hatoki mtu.
Uhakika baba. Hilo
Niko tayari kuweka shingo leani, shingo leani. Guantanamo hatoki mtu, atafungwa. Bana, ligi natamani Mwenyezi Mungu abariki ligi kuu Tanzania bara, uwanja wa Zanzibar huu uwe uwanja wetu pia wa nyumbani.
Nini kinakupa jeuri? Ndio baba, tunalitamani hilo Zanzibar.
Yaani mnasemaje wa Zanzibar?
Tunataka hilo sisi lifanyike hapa.
Mnalitaka uwanja huu tutumie kwenye ligi kuu? President wa Yanga hana baya, tutakuwa sio mechi moja moja.
Ndio baba.
Sasa tutatoka KMC tunakuja kutwanga hapa mechi zote.
Ndio baba.
Uwanja unatupenda sisi, tunaupenda.
Ndio. Ndio.
Nipe shairi la Dube wakati tuwakaribia kuondoka. Dube, Dube,
Dube, Dube,
Dube, Dube, Dube, Dube, Dube, Dube, Dube. Kama tunaye sana.
Taarifa ziwafikie wenye chuki ngauzibe, nendeni mukawaambie leo ameshinda Dube.
Wafikie ima mukawa kunda Dube.
Golini hana huruma hata kama mumseme.
Oh,
Golini hana huruma hata kama mumseme.
aya mseme
Anashinda kitabasamu ya Bwana munamjua.
oh,
Kashinda Guantanamo, Waarabu amewaua.
Tanamo Alhabibi تعالوا كل أنا أحيا إلى صميم ثمينة
Anasema Farabati wasirudie tena kucheza na Yanga, wataumia.
وتقبل منا أهلي
Na wakielewa tena wakija Al Ahly
الأهلي والغوانتنامو كل عصيبي.
watapigwa goli hizo hizo Guantanamo kama anasema.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Watu wakatupigia sana kelele, walisema Mwarabu yuko bora, Mwarabu si yuko vizuri, Mwarabu yuko Zanzibar mtoki. Huu ndio nani, hili ndio gereza. Unajua lile gereza ambalo lipo katikati ya bahari, ndio hii sasa. Hakimu yuko umumu, na nikamwambia utoki. Kwanza nachoshukuru mdogo wangu aliyekuwa amefungwa kifungo kwa muda mrefu leo kafunguliwa. Juu wote anaua kwa anatabasamu Dube. Hebu angalia zile jitihada binafsi zile. Kile kichwa kaka, bila juhudi binafsi kaka ufungi pale kaka. Kile kichwa cha head kile katanguliza mpira unaondoa sasa. Hawa sasa tunashindana mbio. Zile jitihada binafsi. Sasa hapa Dube kafunguliwa, anakwenda kuonyoa kwenye ligi ya mabingwa mpaka anakwenda kuingia robo finali. Sasa hapa walikuwa wanapiga piga vile vilimilimi vile. Mpaka sasa hivi kimya. Sasa subiria msiba wake kesho kule Benjamin Mkapa. Sisi tunahakikisha kila anayekuja New Amaan Zanzibar, yeyote tunamfufua na anakufa hapa hapa. Mwarabu nani hapo ndo Guantanamo Bay. Hakimu yuko mumu ndani na huku uchomoki huku kaka. Huku sio kusema labda ukiona umefeli huku utachomoka hata na mbikimbiniko. Huku baba, huku kila sehemu bahari, ukienda bahari, ukienda bahari, ukirudi bahari, huku ukimbii. Kwa Mwarabu kafa, lete Mwarabu mwingine. Hao Waarabu koko tu hawa kaka.
Kwa sababu ya nyinyi kuhamia huko. Kwa sababu ya nyinyi kuhamia Zanzibar hii.
Kwanza nawashukuru sana viongozi wa Yanga kutoa mechi kule Zanzibar kule na kuleta kutoka Dar es Salaam kuleta huku, kwa sababu ule uwanja Benjamin Mkapa tumemwachia yule mtoto wa kufikia yule ndio anaoga na tulogaloga mambo na mambo ya kimenya wa ukinyamba yule mtoto wa Mudi yule. Kwa hiyo tumemwachia lile uwanja yuko peke yake kama makaburini, wenzake wote washamkimbia, kashoga yake mfunga madishi kashamkimbia, Singida kashamkimbia, mimi nimemkimbia. Sasa kabaki yatima kwenye yale makaburi. Sasa kesho namwombea kila la heri yule mwana anayecheza naye kesho, toto la Mudi kesho life hata tano. Kwenye msafara huu baba, mechi zangu zote napigia hapa, nikirudi kule Tanzania bara napepea kama kumbi kumbi, nipo robo finali. Alafu sasa tunamuona mtoto wa muda anaenda kupanda kapimpinyiko Mbezi pale, mtoto wa Mudi lile pira gimbi pira mapiko ile matatu yule, wewe atafundisha mpira saa ngapi ashindwa kupaka piko? Sasa tunakwenda kushuhudia kesho pira gimbi tena, na nawaomba marefari wa kesho wawe fair. Jana tuwa fair, mtoto wa Mudi timu lile bovu lile pira gimbi kesho anakufa.
Umeona Pacome Zouzoua? Pacome Zouzoua umemtazama vipi katika mechi hii?
Nimetazama sio mama sana wewe, kuna mtu akushindana na Pacome, na ndio maana kule kwa wale wanaopaka paka bleach yule Saido mtupu yule mnamuita mkale, nilishamwelezaga nyoa bleach unavyopaka bleach kichwani, basi uendane na uhalisia mguuni.
Pacome Zouzoua.
Sasa mpira huu unapaka bleach matumizi mabaya, na ndio maana kanyoa kipara. Kwa hiyo Pacome atabaki kwa Pacome, masa mpira boli la pili namba 10 piwa, unavyoona alivyo anakichafua yule baba ni hatari baba, watu walikuwa wanaita maji huko ndani mwa kaka, na tuambie hayo manyunyu mvua bado, unaambia wanawanga sasa, weka shida chini, rusha mikono juu, robo finali mimi naiona kaka. Tena kiwezekana kafu ninge kombe langu nikae nalo kabisa, maana huko kwingine naenda napangusa pangusa hata huyu Mwarabu kashakufa, akija yule halali mwenyewe anakufa, yule Jessica naye akija hapa anakufa, wewe mtu mwenyewe anaitwa Jessica. Haya, huyo alikuwa anamsifia yuko wapi? Sio Mwarabu kashala. Unamwona Mwarabu huyu nani? Mwarabu Koko huyu. Jana kwa juzi wakati ameteremka hapa, alienda baharini kule kuoga, anasema yeye anakwambia mechi rahisi. Sasa yule alikuwa mchafu, ndio maana alienda kuoga baharini. Sasa yule alikuwa anashangilia, alipokuja Zanzibar akaona, alipoona Wapemba. Maana Mwarabu na Mpemba anasema hujaona kwa Vilemba. Sasa akashangilia akaona amemleta nyumbani. Hakujua Yanga huku ndo nyumbani, kwa sababu mwanachama wa Yanga ametokea Zanzibar. Sasa kiko wapi sasa baba? Tuendelea kutangaza soka safi, pira unome, pira uyangasule baba.
Ni kama Prince Dube alikuwa anasubiri mechi za kimataifa ili aanze kufunga goli lake la kwanza.
Sio alikuwa anasubiri alomloga Dube mtoto wa Mudi kushirikiana na wafunga madishi Azam. Dube yuko vizuri, angalia kwenye mechi za ligi kuu anavyojituma, ana perform lakini anapata magoli ya uyangasule yote anakosa. Lakini mimi nilimwambia Dube ongeza juhudi, na ndio maana watu wengi wanasema oh, mtoe Dube sawa jamani, nikamwambia jamani, kocha na maana yake. Kwenye mechi ya KMC akajituma mpaka akapata assist. Ndio unaona huyu anakuja kwenye mfumo huyu. Sasa kwenye mechi itakayofuata ligi ya mabingwa asipofunga mavazi yangu yote milioni 200. Sasa tembea nayo.
Yaani arudie.
Ndio unasema nimesema hivi kwenye mechi la KMC ile unaona alitoka na assist, nikamwambia kwenye mechi ya ligi ya mabingwa tutakao kwenda kucheza Zanzibar, asipofunga Dube kwenye mechi hiyo dhidi ya nani hao nani ala Falabat si Kalabat si Falabat, naomba mavazi yangu ya thamani ya pesa bilioni 200 mavazi haya maoni yao upate sehemu yoyote zaidi ya Marekani kule. Naomba mnisaule mavazi yangu yote msepe nayo Dube yule pale.
Kwa ina maana Dube asingefunga saizi ungekuwa uchi.
Mimi nimekwambia, na mimi nilimwambia wakati nakuja, kuna mtu nimwahidi pale mwanashabiki, nikamwambia Mwarabu huyu Koko akiondoka na pointi 3 muhimu hapa New Amaan Zanzibar, kesho asubuhi, kwanza leo ningesaula nguo zangu, ningeenda baharini pale, ningeingia kwenye boti kama nilivyozaliwa, ningetembea mpaka Majoe kule kwa kujua kama nilivyozaliwa. Anatokaje Mwarabu Koko huyu jamani? Siku zote tunaambiwa Mwarabu simsifia sifia sana, hana ukubwa wowote, usiogope ukubwa samaki, uliza bei. Unaona nimemuuliza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe? Unaona kashanijibu kwa huyu hana maajabu. Huyu unafananisha na Bobi kujibu kali lakini halina mapembe. Bwana Yanga wale pointi 3 muhimu kaka. Pointi 3 kibindoni kaka.